Naomba nikupe uthibitisho ya kwamba mikopo hii imeendelea kutolewa katika wilaya yetu kwa kiwango kikubwa sana. Hapa na hizi halmashauri mbili. Huyu ni afisa wa idara ya maendeleo ya jamii kwa Geita mji. Hadi tunavyozungumza, mpaka serikali ilipositisha kidogo utoaji wa mikopo, tayari walikuwa wamekwisha toa bilioni 5 na milioni 200 kwa halmashauri ya mji wa Geita. Lakini kwa halmashauri ya wilaya ya Geita walikuwa wameshatoa takriban bilioni 3 na milioni 400. Na zilizokwenda kwa vijana Geita mji ni bilioni 2 na milioni 300 zimeshakwenda kwa vijana. Lakini kwa upande wa Geita DC zilizokwenda kwa vijana ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Tujipigie makofi, serikali yetu imeendelea kutoa mikopo kwa vijana hawa. Lakini iko changamoto ya baadhi ya vijana kutoelewa mikopo hii inatolewaje. Tulipokea maelekezo kutoka kwa Chama cha Mapinduzi kupitia kwa katibu wetu wa CCM wa wilaya Comrade Msuya. Alitupa maelekezo na yeye alipokea maelekezo kutoka kwenye kamati yao ya utekelezaji ya kwamba kwenye kambi hii tunataka vijana hawa wapewe elimu ya kutosha kuhusiana na miradi ya maendeleo, namna ya kuibua na mfumo wa kupata mikopo kwa halmashauri zetu. Naomba nikuthibitishie ndugu makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa, nimekuja na maafisa hawa, kazi yao kubwa wamekuja kupokea ratiba kutoka kwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya pamoja na kupokea ratiba kutoka kwa katibu wetu wa CCM wa wilaya. Watakuwepo hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana hawa ili wakishahitimisha hii kambi wawe wanajua fursa zilizopo ndani ya halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya wilaya ya Geita. Kwa hiyo hawa maafisa tumewaleta kwa sababu chama kimetuelekeza kufanya hivyo. Watakuwepo kwa namna ambavyo ratiba itakuwa inaruhusu.